Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Ninayo furaha kubwa sana mimi na mtumishi wa Mungu Sifa kuwepo mahali hapa siku ya leo tuweze kuzungumza machache tu kwa maswala ya neno la Mungu.
Ndiyo. Amina. Amina. Kabisa. Ndiyo.
Leo ningependa tuzungumze kwa habari ya kumjua mchungaji wa haki.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu Sifa, wewe unadhani kupitia hizi social medias utakuwa umeshasikia watumishi wa Mungu mbalimbali, eh?
Naam. Wengi sana, wengi.
Wengi sana. Lakini unawezaje kung'amua kwamba huyu mtumishi wa Mungu huyu, huyu mchungaji, huyu kiongozi anasimamia haki?
Ndiyo. Ndiyo.
Unawezaje kumjua?
Yaani cha kwanza kabisa, kwa sababu hata maandiko matakatifu yamesema kwamba mchungaji mwema anatoa uhai kwa ajili ya kondoo.
Ndiyo.
Lakini pia nikija kwenye tafsiri za kawaida, kule kwetu wapo wachungaji wengi wa ng'ombe, Bushangaroko.
Ndiyo.
Hakuna mchungaji ambaye utamleta nyumbani analisha ng'ombe wanakonda afu kamlipa. Huyo kwanza huwezi kumuita mchungaji.
Utapambana naye kwanza.
Kwanza unamtimua moja kwa moja. Kwa hiyo mtu kabisa nijue kwamba ni mchungaji. Cha kwanza kabisa naangalia kondoo anaowalisha.
Ndiyo.
Cha kwanza kabisa naenda kuangalia watoto wake wanaishije.
Ndiyo.
Kwa sababu wengi unakuta wanasema sasa, nikija kwenye jibu lako nisiongee sana. Nikija kwenye jibu lako kwamba nitamjuaje? Cha kwanza kabisa nakimbia kuangalia watu wake wanaishije.
Ndiyo.
Sio anasemaje. Sababu wengi wanasema acha dhambi, acha uzinzi, wanaozini hawataona ufalme wa mbinguni, sijui nini.
Ndiyo.
Ila kusimamia kwenye kanisa lako kuta kweli akisema watu msizini na hawazini. Wengine hawazini ila mioyoni wazinzi sana, kama nilivyokuwa mimi.
Ndiyo.
Ninaishi kwa kujikaza nionekane mlokole, lakini kumbe ni malaya, ni muuni, yani kahaba kabisa.
Ndiyo. Akutupa.
Lakini kwa kuzini kabisa kulala na mwanaume, hiyo sijawahi. Lakini kwenye kichwa sijui nimezini na wangapi.
Umevurugwa.
Wengi, wengi siwezi kwa sababu ambao nimezini nao kabisa, unamvua nguo unamlaza hapo, mmezini kabisa. Lakini sasa Mungu ameweza kunisaidia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitamjua kwa kuangalia sio tu maneno yake, anavyotreat watu wake wakaishi kwa maneno yale anayosema.
Ndiyo. Ndiyo.
Akisema uzinzi ni dhambi, nione wameacha kweli.
Ndiyo.
Akisema acha uovu huu, nione watu wake wameshinda.
Ndiyo.
Lakini pia wafanane fanane naye, sio tu wameacha uzinzi.
Ndiyo.
Wafanane fanane naye.
Kiongozi.
Kwa sababu wewe ni mchungaji, una misimamo yako, alafu unamzaa mtu mwenye misimamo mingine. Yaani nisiangalie tu misimamo, sitaangalia tu ameacha uzinzi, mchungaji anasimamia uzinzi, watoto wake wanaacha uzinzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila pia nitaangalia kweli wanaelekeana elekeana, wanafanana fanana.
Ndiyo. Sawa.
Misimamo yao ukimfuatilia kweli kwa undani hakuna njia za uovu uovu.
Ndiyo.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitaangalia watu wake wanaishije.
Aha.
Na mengine mengi, ila kwa ajili ya muda nitaangalia watu wake wanaishije.
Ndiyo. Wanaishi. Amen. Basi na mimi kwa kuongezea kidogo ni kwamba pia mtumishi wa jinsi hiyo ambaye anasema katika haki kabisa atakuwa radhi kuwa muwazi na mkweli, kusema kweli kabisa, hata kama ni viongozi labda wa serikali, hata kuwa na hofu ya kusema kwamba sitasema hiki
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kwa sababu kanisani kwangu amekuja kiongozi, kwa hiyo akifanya uzinzi, akitoa fungu la kumi ni mwache.
ngozi Yani yeye atakuwa muwazi kabisa kwa kama wewe acha na uovu
Sawa. Kwamba ukija kuabudu, njoo kuabudu, acha na uovu. Uongozi ni kweli ni kiongozi katai, lakini ukija kwenye ibada
ndio, lakini hiki lazima uache, kama Mungu anazuia hiki.
ikiacha kabisa.
Pia vile vile atakuwa radhi, alimradi anasimamia haki, atakuwa radhi kuwa kusimamia haki na kusema ukweli kwa namna ambayo atatamani kwamba kama jinsi ambavyo yeye anaishi katika haki, kwamba watu wote waishi katika haki.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mtu kama huyo sio rahisi sana kumfurahia, watu wengi hawataweza kumfurahia, lakini huyo ndio mtu ambaye ni wa thamani katika maisha tuliyonayo.
Sawa. Amina.
Basi kwa leo kwa uchache, hebu tuishie hapa.
Ndiyo. Amina.
Wakati mwingine tutakuja kuzungumzia zaidi kwa habari ya kiongozi, kwa sababu viongozi hawa ni watu wa msingi sana.
Sana sana.
Maana yeye ni mmoja, lakini anakuwa na kundi kubwa la watu, kundi kubwa la watu amewapoteza na wale, lakini akiwa yeye ni mwema, ni mzuri, basi amewasaidia wengi.
Ambaye akipotea yeye amewapoteza, amewasaidia wote.
Basi asante kwa leo na Mungu awabariki. Amen.
Amen.